Mtazamaji wa Senior Media Tanzania na Senior TV. Kama kuna kitu cha thamani ushawahi kukifanya, basi ni kuendelea kuwepo hapo, kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, ukianzia kule mjini YouTube as Senior Media Tanzania, kule Instagram account mama ya Instagram ya senior_media_Tanzania, na kwenye account zetu za Facebook as Senior Media Tanzania, na kwenye account yangu mimi mwenyewe as yuzo_mavumbi. Utapata uchambuzi wa kina zaidi kwenye kila kitu ambacho tunakidiscuss hapa. Na leo tumerudi tena siku kama hii, siku ya Ijumaa, siku iliyobarikiwa sana. Tunakuja kwenye SWAGA_ZA_KITAA na Senior Media Tanzania. Kwenye SWAGA_ZA_KITAA bwana, wiki hii bwana tunaendelea na mchambuzi wetu Efron, ambaye kwenye juma lililopita tulikuwa na mada inayohusiana na mahusiano hasa kwa vijana, na wiki hii yanamaanisha leo hii kwenye kikao hiki tulichokaa leo tutakuwa na swala zima la mahusiano, lakini mada yetu ni vitu gani unapaswa kumwambia mpenzi wako na vitu gani upaswi kumwambia mpenzi wako. Kwako unajifunza, kwako wewe pia mzoefu ambao upo kwenye mahusiano, umeoa, umeolewa, lakini chukua madini haya hapa yatakusaidia. Basi moja kwa moja tuelekee kumkaribisha mchambuzi wetu tupate madini zaidi. Wa bwana, karibu.
Asante. Niaje?
Fresh, kwa mara nyingine tunaweza kuwatambulisha watu.
Jina langu Efron Mkungilwa, presenter Efron_TZ. Hilo ndio jina pekee ambalo napatikana kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter.
Bwana, yawezekana kama kuna watu wanafaidika sana na uwepo wako, basi yawezekana mimi ni mmoja wapo. Basi katika hili la mahusiano nafikiria leo tuingie moja kwa moja kwenye mada husika. Mada husika leo ni jambo gani ambalo huwezi kumwambia ama kumshirikisha mpenzi wako?
Jambo ambalo huwezi kumshirikisha mpenzi wako, lakini pia vile vile kuna umuhimu pia wa kumshirikisha mpenzi wako. Sasa jambo gani ambalo siwezi kumshirikisha? Kwanza kabisa mtazamaji, hata wewe pia unapaswa kutambua kwamba jambo ambalo, yani mtu ambaye ni mtu yupi ambaye ni sahihi, hata kama ni mpenzi wako unapaswa kumshirikisha mambo yako binafsi. Lakini pia vile vile ni inategemeana ni muda gani kwenye mahusiano yenu. Kama mna muda mrefu na mmeaminiana fresh, unaweza kumshirikisha masuala yako. Lakini kuna masuala ya kushare, kwa mfano labda mahusiano yako yaliyopita au yani ndio maana nasema kuna level ya mahusiano ambayo mnaweza kushare mambo yenu binafsi. Mfano masuala yako ya mahusiano, background ya mahusiano yako yaliyopita. Na nadhani sio jambo muhimu sana kushare, lakini kuna hapo hapo kinyume chake kuna mambo muhimu ya kushare, yani umuhimu wa kushare mambo mengine. Kwa mfano labda mipango yako, labda japo sio, yani wanasema kwamba mipango ni mbinu za kivita, lakini kwa sababu ni mpenzi wako na ni mtu wako wa karibu na anaweza kukaimu nafasi yako endapo wewe haupo, ni muhimu pia kushare mambo yenu binafsi. Mambo yako binafsi unaweza kumshirikisha pia.
Bwana, nafikiria kwenye pointi ya kwanza tumempata presenter Efron, na kwenye hilo nafikiria kuna swali ambalo nimekuwa nikikutana nalo kwenye mitandao ya kijamii na watu walikuwa wakidiscuss sana. Je, kuna mahusiano ya urafiki kati ya mwanaume na mwanamke?
Urafiki? Ndio, yapo. Yapo. Mahusiano ya urafiki yapo. Yani ni kama vile urafiki tu wa kawaida wakati ya mwanaume na mwanamke unaweza ukawepo, lakini na msiwe wapenzi kabisa. Inategemeana mnaheshimiana kwa kiasi gani.
Wewe unaweza ukapokea ujumbe au unaweza ukaupokea urafiki wa mtu wako, yani mpenzi wako na rafiki yake wa kiume tena wa karibu. Unaweza ukapokea huo ujumbe kutoka kwake?
Ndio. Naweza nikapokea urafiki huo. Na unajua kwenye mahusiano, yani wanasema yani wivu ukizidi sana, yani ukizidi sana unakuwa kama ni ujinga vile. Na unapaswa, yani kama ni wewe wajibu wako unatimiza, kama ni kumpenda ni kumpenda na kumthamini kama kawaida. Na kwa sababu kama ni mpenzi wako kweli na kujali kweli na kuheshimu wewe ambaye uliopo, basi kama ni urafiki tu wa kawaida haina budi kuupokea na wala haina tatizo yoyote. Unajua urafiki mwingine unaweza kuta watu wanafanya kazi sehemu moja ama wanafanya biashara ya design moja. Sasa unaweza kukuta ni lazima tu watu wa design hiyo lazima watakuwa na ukaribu, yani wanakuwa na urafiki ule wa karibu sana.
Kama vijana katika vitu wanavipitia sana na changamoto wanaipitia sana hasa watoto wa kiume Ni matumizi, kutumika vibaya kwenye urafiki huo, kwa sababu mara nyingi mwanaume na mwanamke wanapokuwa marafiki, basi tambua mwanamke atamtumia vibaya mwanaume, ima kwa resources zilizopo ama kwa vile vitu ambavyo anafikiria mwanamke anaweza akafaidika navyo. That is why nilikuuliza kwamba unaamini kwenye urafiki huo ama ni unyonyaji.
Mi naamini na sio unyonyaji, na hiyo ni dhana ambayo imejengwa kwenye jamii kwa saizi, kwa sababu yani sijui naweza kusemaje kwamba yani jamii kwa sasa ilivyofikia ndo kwamba yani watu wengi wanakuwa wanafikiria yani unaweza kuta kitu kidogo tu kinafikiriwa kwa upande wa upande hasi, yani negative I mean. Lakini urafiki wa kawaida nimekueleza kwamba urafiki wa kawaida kati ya mwanaume na mwanamke, yani huenda yani mahusiano yao yamejengwa labda kwa ajili ya kazi labda ama biashara, wanafanya biashara ya design moja, lakini pia unaweza kuta ni background yao labda wametoka sehemu moja ama wameishi pamoja kwa muda mrefu sana. Sio kwamba wameishi pamoja yani nyumba moja, hapana. Yani ule ukaribu wao umekuwa, yani urafiki wao ni umedumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo watu kama hao na wewe umewakuta wapo kwenye urafiki wao, haina budi kuvunja urafiki kwa ajili labda ya kwa sababu mtu yupo kwenye mahusiano. Labda inategemeana ni urafiki wa design gani, lakini kama ni urafiki kwa ajili ya maslahi, huo sio urafiki, sio sawa.
Kama ni kwa ajili ya kubenefit upande mmoja, basi hauwezi kuwa urafiki sawa. Ni kwa mujibu wa presenter Efron. Bwana, kuna faida gani labda za faida gani yani zinaweza yani au muhimu gani unaweza wa kumshirikisha mpenzi wako kwenye masuala tofauti tofauti kuhusu maisha yako?
Swala muhimu la kumshirikisha mtu wako kwenye mahusiano ambayo uliye naye kwenye mahusiano, faida ya kumshirikisha mambo yako binafsi. Kwa mfano labda akakuuliza labda unafanya kazi gani, yani hilo sio swala la kubaki labda yani ukajaji sana, ni issue tu ya kumweleza, lakini inategemea na mpo kwenye level ipi ya mahusiano. Kwa mfano labda ni mahusiano tu ya kawaida, labda mpo level ya yani ya kawaida sana, hamjafikia hata uchumba, ndo mpo tu kwenye process labda za uchumba ama kuelekea kuoana, haina ulazima sana yani labda ukamwambia labda kipato chako. Yani ni sana kwamba yani mwanamke hauishi naye afu anataka kujua kwa hiyo wewe kipato chako labda kwa siku ni kiasi gani, ama kipato chako kwa mwezi ni kiasi gani. Haina umuhimu sana, lakini as long as ni mtu wako, yani ni mtu wako na unaishi naye, ama mpo kwenye process ya kuingia kwenye ndoa, mpo maana yake kwenye level ya uchumba, kuna muhimu wa yani ya kuhusianisha na masuala yenu binafsi. Yeye anaweza kukwambia ya kwake, yeye mipango yake binafsi, kipato chake hivyo, kwa sababu mmekutana. Wanasema kwa mujibu wa maandiko ya dini, wanasema kwamba mke na mume wakishakutana tayari wanakuwa ni mwili mmoja. Kwa hiyo haina budi mkawa mnashare masuala yenu, kwa sababu mnachokitengeneza ni kitu kimoja, na mwisho wa siku mnakuja kutengeneza familia.
Hasa kwenye hapa nazungumzia kwenye daraja la uchumba.
Ndio.
Achana na wale ambao washakuwa tayari kwenye ndoa kama wewe, na maanisha wale ambao wapo kwenye haupo kwenye ndoa.
No.
Basi kwa wale ambao wapo kwenye uchumba, inachukua muda gani kumjua mtu sahihi na mpaka uanze kumshirikisha kwenye mambo yako?
Inachukua muda gani? Yani mtu mkishaamini, yani ukishamwamini tayari na unaona kabisa mmefikia level nzuri ya kwamba yeye amekubaliana na matakwa yako na kuheshimu, unawajibika kwake na yeye anawajibika kwako, nadhani ni wakati sahihi wa kumweleza mambo yako binafsi.
Kwa uchache sana natamani mtazamaji wetu angepata kuelewa ni vitu gani ambavyo hupaswi kumwambia mpenzi wako. Yaani vitu gani ambavyo hupaswi.
Labda background ya mahusiano yako labda ya ambayo yameshapita sio muhimu sana kumwambia, sio muhimu sana. Na masuala mengine ambayo huwezi kumwambia mpenzi wako yapo mengi, I think labda, ila issue kubwa ni kwamba mahusiano ya background tu ya mahusiano yako ya nyuma, hiyo sio muhimu sana kumwambia. Lakini pia vile vile kwenye upande labda wa familia yako, labda madhaifu ya familia yako, mwacha yaone yeye, na wewe utamwambia kwamba familia yeye akishaona kama ni mtu mwenye akili anaweza kukuuliza hapa namna gani vipi. Kwa hiyo hauna budi kumweleza kwamba ni moja mbili tatu, lakini yeye amekufuata wewe, hana budi kukuheshimu wewe kama anavyokuwa.
Bwana, yawezekana ilikawa ni darasa refu sana, na nafikiria mwanzo wa kipindi hiki, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Kwa hiyo nafikiria tutakuwa na programu endelevu na kitu ambacho kimebaki leo basi tutakijua Ndani ya wiki ijayo. Usitoke na usituchoke, endelea kutufuatilia Senior Media Tanzania ndani ya YouTube na pale Instagram as media_Tanzania_media na kwenye akaunti yangu mimi as yuzo_mavumbi. E bwana, kufikia hapo sina la ziada. Lamsek.